Je, utajuaje geji za bati kama kweli namba zilizoandikwa ni sahihi? Je, utaamini vipi geji za bati kama ni kweli namba zilizoandikwa ni sahihi au ni namba zenyewe? Hapo sasa leo tuongezee ujuzi mwingine. Kwenye bati usiamini kila kilichoandikwa. Mfanyabiashara wa bati na mfanyakazi wa kiwanda cha bati ni binadamu kama tulivyo mimi na wewe. Kuna baadhi ya wafanyabiashara na wafanyakazi wa viwandani huwa na tamaa sana za kipesa. Huwaibia wateja wao bila wateja kujua kuwa wameibiwa. Kwa namna nyingine naweza kusema sio waaminifu kabisa baadhi ya wafanyabiashara au wafanyakazi wa viwandani. Kuna wengine sio waaminifu kabisa. Namna wateja tunavyoibiwa. Mfanyabiashara hufuta namba kubwa za geji kwenye bati na huandika namba ndogo. Mfano, anaweza kufuta geji 32 na akaandika geji 30. Anaweza kufuta geji 30 na akaandika geji 28. Hivyo hivyo anaweza kufuta geji 28 na akaandika geji 26. Kwa hiyo unaweza kununua bati la geji 28 na ukalipia pesa yenye thamani ya hiyo geji 28 ambayo pesa yake ni kubwa kidogo. Kumbe hiyo bati ni geji 30, ilitakiwa ulipie pesa kidogo. Na mchakato wa wizi huu unaweza kuufanya kiwandani. Huu yani unaanzia kabisa kiwandani. Unaweza kufanya kiwandani kwenyewe, mfanyabiashara akishirikiana na mfanyakazi wa kiwandani au mfanyakazi anaweza kufanya wizi huo kwa siri. Pia hata mfanyabiashara anaweza kufanya huo wizi kwa siri na akiwa kwenye store yake. Ni muhimu sana kutumia bati zenye ubora wakati wa kuwezeka nyumba. Kama nilivyofundisha kwenye masomo yaliyopita, bati lenye namba ndogo ni imara zaidi kuliko bati lenye namba kubwa. Hizo namba ninazozungumzia, nazungumzia geji na sio namba nyingine. Geji, namba huwa zinakuwepo nyingine nyingi nyingi pale za usajili nini, lakini ninayozungumzia hapa ni geji. Bati lenye namba kubwa bila kujali kampuni iliyozalisha hilo bati. Pia haijalishi ni bati la kawaida au ni bati la rangi, na haijalishi ni bati la rangi gani. Uimara wa bati upo kwenye namba ya geji. Je, utaamini vipi geji za bati kama ni kweli namba zilizoandikwa ni sahihi? Fanya hivi ili uweze kulitambua bati la geji sahihi au bati lililoandikwa namba sahihi. Ukilishika, yani ile bati unavyolishika tunaliinua. Ukilishika bati ukalinyanyua, utahisi ni kama jepesi au zito, au ukiwa kama unalikunja kwenye ncha, kwenye kona pale, kwenye ile pembe, utahisi ni gumu au laini. Kama utahisi bati ni jepesi au laini, ujue namba ya geji ni kubwa. Kama utahisi bati ni gumu au ni zito, ujue namba ya geji ni ndogo, na utofauti huo upo kwenye kila geji ya bati. Hiyo ndio njia pekee na rahisi ya kutambua ubora wa bati, na njia nyingine ni wewe mnunuzi kuwa makini wakati unaweza kununua bati la geji 30 na mfanyabiashara akakupatia bati la geji 32 na kwenye risiti ukaandikiwa umeandikiwa kwenye risiti utakuwa umeandikiwa geji 30. Tena hutoa huduma hiyo kwa haraka na kukusaidia kupakia kwenye usafiri utakao utumia ili uondoke haraka eneo hilo ulilonunulia kabla hujagundua. Ni nyumba nyingi sana zimeezekwa kwa bati zisizo na uimara uliokusudiwa kwa kukosa umakini. Najua kuna watu mtaniuliza, kwa nini wizi wa aina hiyo ufanyike wakati kuna shirika la viwango Tanzania? Hapa kwetu Tanzania. Sasa hili shirika la viwango ni la Tanzania nalozungumzia, japokuwa lipo shirika la viwango duniani ISO, lakini hapa tazungumzia la shirika letu hapa Tanzania. Shirika la viwango Tanzania TBS. Kinachofanyika ni kwamba TBS ikishafika kiwandani inakagua na kugonga muhuri wao. Watu wa TBS watakapoondoka ndiyo kazi Ya ufutaji namba kuandika upya inaanza kufanyika. Muhuri wa TBS unabaki vile vile. Kwa hiyo ile namba watakapoanza kuzifuta na kuanza kuandika, zinafanyika tu zile namba, ila muhuri wa TBS unabaki vile vile bila kufutwa. Inachofutwa pale ni zile namba za geji na kubadilisha ili waweze kuuza wapate maslahi makubwa zaidi kuliko uhalisia au ubora wa bati husika. Na hawa TBS ndivyo wana viwango, wana vipimo vya kitaalamu ambavyo vinaweza kututhibitishia lina bora kiasi gani hilo bati. Lakini sasa sisi hatuwezi tukanunua, au haiwezekani kila mmoja akanunua vile vifaa kwa ajili ya kwenda kuhakikisha hivyo vipimo vya bati kama ni sahihi. Ndio maana tuna hilo shirika, lakini bado wafanyabiashara wamekuwa wajanja zaidi, wanaongeza mbinu nyingine, na ndio maana sisi hutumia kwa mikono. Na asili kama hizi mara nyingi mafundi huwa tunazitambua kwa sababu mara nyingi tunashinda na hizi bati. Kwa hiyo kwetu huwa ni rahisi kugundua hili bati limechakachuliwa au ni bati sahihi. Kwa hata sehemu nyingine nyingi, hata mimi mwenyewe nimezifanya hizi kazi za kuwezeka mabati, nimeletewa bati ambalo risiti naona kabisa na yeye mwenye nyumba ameagiza kuwa na bati geji 28, lakini ninavyoenda kulifanyia kazi nagundua hili bati sio geji 28, bosi wangu kaibiwa, ni bati la geji 30. Kwa hiyo hiyo inaweza kutokea mara nyingi. Kwa elimu zaidi usisahau kusubscribe kwenye account hii ya Mjenzi wa Nyumba. Pia unaweza kunifuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kwa jina moja tu la Mjenzi wa Nyumba. Usisahau kwamba natoa ushauri bure kabisa. Ushauri yani ni bure kabisa, ushauri tu. Lakini kwa msaada zaidi wasiliana na mimi kwa kutumia namba hizo unazoziona hapo kwenye kioo chako hapo, naziona mbele zako. Asante kwa kunisikiliza na karibu tena. Shukrani.